Habari, karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza uandishi wa maneno ya Kichina. Kipindi kilichopita tulijifunza uandishi wa neno ni, na nikakwambia neno ni maana yake, na nilikuonyesha namna linavyochorwa na nikakufundisha hatua zake. Sasa leo nataka tusome neno hao lenye maana ya vizuri. Kwa hiyo tukisema ni hao, habari, ni salamu ya Kichina. Kwa hiyo leo nataka tujifunze maana ya uandishi wa neno hao peke yake. Na neno hili lina hatua sita. Bila kupoteza wakati, naomba twende pamoja. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, neno hili tunaandika hivi. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hii hapa. Hii ni hatua ya pili. Hii ni hatua ya tatu. Hii hapa ni hatua ya nne. Hii hapa ni hatua ya tano. Na hii ni hatua ya mwisho ya sita. Kwa hiyo hili ndio neno hao. Kwa hiyo hii ndilo neno hao kama unavyoliona. Hivyo karibu tuendelee kujifunza. Kwa leo nimefikia mwisho, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu, unaweza ukalike, ukauliza swali, na tunafundisha Kiswahili pia kwa wageni, tunafundisha Kiingereza, tunafundisha Kifaransa na Kichina. Mpaka wakati mwingine, karibu sana kwenye taasisi yetu ya Laoshi. Mimi ni mwalimu wako Ahazi. Asante.